Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amevunja bodi ya benki ya ushirika KCBL, maamuzi yanayoendana sambamba na maazimio ya mkutano mkuu wa wanahisa uliofanyika Septemba 11 mwaka huu. Mghwira ametangaza kuvunjwa kwa bodi hiyo na kutangaza kamati ya mpito itakayosimamia benki hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu.
Nimeamua kuivunja bodi ya sasa ya benki ya ushirika sambamba na maamuzi ya mkutano mkuu wa wanahisa, mkutano ambao ulifanyika Septemba 11 mwaka huu wa 2018, ambao mkutano huu uliamua kuihamisha benki hii kutoka kwenye mfumo wa ushirika na kuirejesha katika mfumo wa kawaida wa uendeshaji wa mabenki chini ya utaratibu wa Benki Kuu. Uamuzi huo umeitoa benki hii kwenye mfumo wa ushirika, na kwa hiyo ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika imekosa uhalali wa kuisimamia benki ya ushirika.
Mghwira pia amewatangaza wajumbe wa kamati ya mpito itakayohusika kurejesha benki hiyo katika mfumo wa kawaida wa mabenki nchini chini ya utaratibu wa Benki Kuu.
Nimewateua wajumbe wafuatao kuwa kamati ya mpito ya kukamilisha utaratibu wa kuhamasisha mtaji na kuiandikisha benki na kuirudisha sokoni kwa kufuata mfumo wa kawaida wa mabenki chini ya utaratibu wa Benki Kuu. Wajumbe hawa ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Dr. Hawe Senari, wa pili ni ndugu Artemis Milinga, wa tatu ni ndugu Clement Kwayu, wa nne ni ndugu Regnald Hosea na watano ni meneja wa sasa wa benki.
Kwa upande wake, Clement Kwayu ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya mpito amesema kamati hiyo itajihusisha na kuimarisha mtaji kwa kuhamasisha wanahisa wapya kujiunga.
Watu watahamasika kutumia tena huduma za benki yao na kuiwezesha benki yao kufanya kazi kwa kuongeza mitaji katika ile benki kwa wale ambao wameweka na wengine wapya kuingia na kuweka, kuchangia, kuweka hisa, kununua hisa za benki.